Hii inaweza ikawa ni tofauti kabisa na ile kauli ya adui yako muombe njaa, lakini ikawa ni adui yako mkumbushe mazuri ili aweze kujipapatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutoka kwa mtu ambaye pengine haikudhaniwa angeweza kutoa ushauri huu ni kuhusiana na masuala ya uwekezaji ndani ya klabu, kutoka kwenye kauli ya Privadinho ambaye aliweza kuchangia maoni yake kuhusiana na posti iliyotoka kwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kuhusiana na masuala ya wachezaji kujitoa zaidi ya pale ambapo wanapojitoa kila siku kwa ajili ya kupata mafanikio CAF Champions League, huku akitoa ushuhuda kupitia wachezaji wa klabu hiyo Captain John Raphael Bocco na Shomari Kapombe ambao waliweza kupiga story kuhusiana na kipi ambacho kinaweza kikaifanya klabu ipate mafanikio ya CAF Champions League, na akaweza kudokeza kwamba ni kipaji, moyo na juhudi. Sasa Privadinho alikuja kuweka maoni yake kwenye habari hiyo akasema, mbona unakwepa suala la uwekezaji wa kweli? Hapo ndipo mpira unapoanzia. Hayo yote bila proper investment huwezi kufika hata nusu fainali ya FA. Uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji. Alirudia mara tatu neno hili Privadinho, huku akihisi ya kwamba kuna namna ambavyo janja janja inafanyika kwenye uwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club kiasi cha kutofikia malengo yake binafsi ambayo amekuwa akijiwekea kwa takriban misimu minne mfululizo, ambao pengine ilikuwa ikitaka kupita kwenye hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League. Kwa hakika Yanga wamefanikiwa, wameingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambalo hata Simba ilishindwa licha ya jitihada kubwa kufika kwenye nafasi hiyo. Huu ni ujumbe ambao nadhani ulitakiwa kuchukuliwa positively kabisa na baadhi ya mashabiki kuona sasa namna gani ambavyo wanaweza kashinikiza uongozi wao kuweka fungu la kutosha ili kujifikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Maoni yako ni yapi kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.